Alhamdulillah, alhamdulillahi haqqal hamda, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad nabii wa ala alihi wa sahbihi min ba'd. Ala ghafai ala dhi qalbi salim wa fikri almustaqim anna sharafa alilmu la yunkar wa ma warada fi fadlihi la yunkar. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema: alam tara anna Allah yara, hivyo huoni ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuona? Kuna watu ambao wanafanya machafu ya kuwavunjia heshima wazazi wao nyumbani. Lau tara fi makani wa fil munasabat, lau ukamwona sehemu na sehemu ambazo wanaonekana watu wenye tabia njema, tarau annahu, utamwona ya kuwa zulliha, mwenye ndevu amefunga ndevu zake vizuri, nguo zake kapunguza, mutaasiyan, na hali ya kuwa anamwiga Muhammad ibn Abdullah. Lakini al-asad, lakini ni masikitiko, lau tadhhab ala baitiha, lau ukaenda nyumbani kwake, watasalu an ummiha, na ukauliza juu ya maisha anayoishi na mama yake, wallahi utalia, utasikitika, utajiuliza, huyu ndio tunayemwona mitaani, hivi ndio anavyoishi na baba yake, hivi ndio anavyoishi na mama yake. Walianna Allah subhanahu wa ta'ala qala ولأن الله سبحانه وتعالى قال: وقضى ربك ألا تعبدون إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Takbir.
Allah ametuhimiza tuwatendee wema wazazi wawili, hatusimwabudu mwingine isipokuwa ni yeye. Wabilwalidaini ihsana, na kuwatendea wema wazazi wawili hata akifika uzee ulioje, uzito ulioje, sisi tukawavunjia heshima, wala sisi tukasema ah. Lau tasawwata ya Abdallah, lau ukapima na kupiga picha wewe mja wa Allah, min khilali anta tifli, wakati wewe ni mtoto mdogo tena tifli, la tafahamu shay, haujui chochote. Namna gani mzazi wako alivyokuwa anataka katika hali ya kukuangalia, leo amefika hali ya uzee, hajiwezi, anatakikana kupelekwa chooni, anatakikana kuangaliwa. Leo wewe unasema ah, uzee haina haja ya kumpeleka hospitali, yamtosha kumnunulia vidonge tu vya maumivu. La wallahi iyakum an dhunubi alkhalawat, haya ni madhambi ambayo watu hawakuoni, ni wewe na mzazi wako nyumbani ndani. Ni madhambi ambayo umejitenga. Leo ungelikuwa watu wanakuona, ungemlea kwa uzuri wa utakasifa, lakini unamlea kwa ubaya kwa sababu watu hawakuoni. Lakadha ahibana fillah. Ndivyo hivi tumefikia katika mazingira haya, tuone haya kwa uono wa Allah subhanahu wa ta'ala, na tuseme Allah subhanahu wa ta'ala anaona. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Inshallah, barakallahu fikum, mashallah, mashallah. Mwenyezi Mungu akuzidishie.